Katika video hii ninakwenda kuonyesha mambo matatu. Moja, matumizi ya cursor, lakini pili nakwenda kuonyesha namna ya kuleta object ndani ya scene na vile vile kuiondoa hiyo object ndani ya scene kwa maana ya kuifuta kabisa. Sasa, cha kwanza ni cursor, matumizi ya cursor. Cursor ni nini? Cursor ni haka kadude hapa katikati ambako kanaonekana kama vile kamsalaba fulani hivi, lakini sio kamsalaba by the way. Lakini ya, ndio hivyo. Nikitaka nikaondoe hapo, ninaweza nika hold shift na ku right click, yani kubonyeza katika mouse yangu upande wa kulia pembeni, kana hama kwa kakasa. Ni kama vile kakujumlisha fulani hivi, afu kana seko hiyo kama ile boya la kuogelea, yeah, something like that. So haka kakasa kana kazi kubwa sana ndani ya Blender. Ni kadogo lakini kana kazi kubwa sana na ya, tutakwenda kujifunza hizo zote. Sasa kama nilivyosema, kwa kushift, kwa kuhold shift na ku right click unaweza ukaihamisha popote pale ambapo unataka hiyo cursor iende. Lakini vile vile hapa hivi kuna Blender wameandaa hii button, ukiclick unaweza uka left click, yani upande wa kushoto sasa mwa mouse yako uka click popote pale na hiyo cursor itaenda. Sasa moja ya matumizi ya cursor ni kuleta object, yani kama vile ni uwanja wa object kutua. Popote pale ambapo cursor ipo, basi object unayoileta ndani ya Blender ndipo ambapo inaenda kutua. So cursor ikiwa hapa, ninakwenda kuonyesha kitu cha pili ambapo ni kuleta object ndani ya Blender. Ukija hapa juu kuna neno add, yani kujumlisha, na shortcut yake wamekuandikia hapo ni Shift A. Ukweli ni kwamba mimi huwa siji hapa na kusema add, ku click add na kufanya chochote ninachoweza kukifanya hapa. Lakini ya kuna add na hapa hivi inakuruhusu kuleta chochote kile unachokihitaji ndani ya scene yako ndani ya hiyo 3D view kwenye Blender. Okay, hapa juu tunayo mesh, tuna curve, tuna surface, tuna metaball, tuna text na kadhalika. Mambo mengi sana ambapo mengineyo yana subcategory, yani ndani yake tena kuna mlolongo wa mambo mengine. Sasa kwa mfano hapa kwenye mesh, hizi ndani zinaitwa primitives ambazo katika software nyingine wanaita hivyo, lakini hapa sisi wameziita mesh, lakini ndizo hivyo hivyo kitaalam zinaitwa primitives. Hapa hivi tuna curve na vile vile ndani tuna hizo aina ya curve tofauti tofauti, na surface hivyo hivyo, metaball hivyo hivyo. Sasa kwa mfano nika click hii hapa text, tap, unaweza ukaona kwamba tayari text imetokea hapo, yani kuna text na imeenda pale cursor ilipo, yani origin point ya hii text imeenda pale cursor ilipo, kama unavyoweza kuona kwamba kuna kale kanukta kale kameenda pale cursor ilipo. Na vile vile nikihamisha hiyo cursor ikaenda hapa hivyo, alafu nikasema Shift A, sasa hivi natumia shortcut, and then nikaenda labda mesh, and then nikasema labda icosphere. Hiyo icosphere inaenda pale ambapo cursor ilipo. Hata ikiwa hapa nikasema Shift A, mesh, and then labda monkey, nimemwadi sana huyu jamaa. So nafikiri ni mwanamke sio jamaa. Okay. So huyu Susan Monkey anakwenda pale cursor ilipo. Lakini vile vile kuna muda ninahitaji niondoe kitu ndani ya 3D scene, lakini kwa maana ya kukifuta baada ya kukichagua. Kukichagua kitu ni ku left click, yani left click maana yake inakuwa nimechagua. Lakini angalia sasa hivi niki click ni kama vile cursor naihamisha. Hiyo ni kwa sababu lazima nitoke hapa, kwamba sasa hivi nipo katika button hii inayohusu cursor peke yake. Nirudi hapa juu katika select, nikipa click ndani yake of course kuna option tofauti tofauti, lakini tutakwenda kuziangalia. Niki click hapo napata access ya ku click kwa maana ya kuchagua object yoyote. Na namna ya kuchagua, unaweza ukachagua ukihold shift, unaweza ukachagua zaidi ya moja. Kwa mfano hiyo ya kwanza, hii ya pili na hii hapa ni ya tatu, kwa maana zote nimezichagua. Sasa rangi kidogo, huku kuna rangi kama vile ya machungwa, lakini hapa ina rangi ya njano kwa sababu hii hapa ndiyo ya mwisho kuchaguliwa. Tutakwenda kujua maana yake kamili hapo baadaye. Sasa tuchukulie kwa mfano nataka nifute hii text. Nikiichagua, niki click X katika keyboard yangu inatokea hiyo okay, yani kwa maana inakuuliza unataka kweli udelete. Nikisema okay ni confirm kwa ku left click inaondoka ndani ya scene yangu. Niki click hili box pia, I mean icosphere pia, niki click delete katika keyboard yangu, sio X ila delete, ila ni ile delete key katika keyboard yako. Pap, inaondoka bila kukuuliza kama una uhakika ya wewe kutaka kudelete hiyo object kweli. Kwa hiyo be aware of that. Kama mara nyingi mimi natumia X, so yeah, sijagi huku kwenye delete. Ni mazoea tu, lakini na zote ni shortcut, ila ni mazoea, na nadhani kwa sababu mkono wa kushoto huwa upo karibu na hiyo X, so mara nyingi ndio maana natumia hiyo. Na vile vile sababu ya pili ni kwa sababu Blender tangu nimeanza nayo huko delete key ilikuwa haifanyi kazi ila mpaka uclick X, so nimeshazoeshwa kwenye X na mimi ninaishi nikiwa kama mkongwe na mzee wa Blender kwenye X. Vile vile ninaweza nika delete object nikija hapa, kwa mfano Susan Monkey nikimchagua kwa kutumia huku, yani kwenye outline huku ambapo tuliangalia, nikimchagua Susan Monkey ninaweza nika hit X akaondoka. Sasa utofauti Ukiwa huku hata hiyo X haikuulizi kama una uhakika wa kudelete, ila mara nyingi ukiwa kwenye scene huku press X mara zote, sio mara nyingi, ndio inakuuliza kama una uhakika wa kuiondoa hiyo object. So be aware kujua namna ya ku add na vile vile namna ya kuondoa scene yako ndani au object yako ndani ya Blender. So yeah, tukutane katika video inayokuja tujifunze vitu vingine.